WanawakeLive na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma, Amarula
Amarula, the spirit of Africa.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na sasa ni wakati ambao tunaenda sasa kukuambia ni kitu gani tumekuandalia siku ya leo. Jamani, wiki iliyopita kulizinduliwa kampeni kubwa sana. Kampeni ambayo ilizinduliwa, kampeni iliyohusu wafanyakazi wa majumbani, kampeni iliyohusu watu wa muhimu sana katika maisha yetu, kampeni ambayo kama Watanzania wote kwa ujumla tukiweza kuipa sapoti, basi maendeleo ya nchi yetu yataendelea kupatikana kwa haraka zaidi. Sawa. Sasa naomba niwakaribishe hawa wadau ambao walizindua kampeni hii ili waweze sasa kuja kutufafanulia zaidi hii ni kampeni ya nini, inahusu nini, na jamii kwa ujumla ni nini tufanye kuhusiana na hawa wafanyakazi wa majumbani. Kumbuka wafanyakazi wa majumbani ndio kwa namna moja au nyingine wanachangia maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu bila wao hatuwezi kufanya shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya za maendeleo. Hivyo basi hili ni kundi muhimu sana na msingi sana, na tunaomba jamani tuwape fursa hata kwenye hiki kipindi cha leo. Fursa ya kipekee kabisa, kwa sababu kuna wengine huwa tunawanyima hata kuangalia TV. Basi kwa kipindi hiki, embu onyesha utu, vaa viatu vya mfanyakazi wako wa ndani, ni kama mtoto wako. Mpe fursa akae hapo aweze kusikia hiki ambacho kitazungumzwa hapa siku ya leo na wadau, kwa sababu yeye ndio mdau namba moja. Mfanyakazi wa ndani peke yake, yani yeye ndio anaongoza harakati hizi, yeye ndio inamuhusu zaidi. Kwa hiyo mpe fursa. Tunaenda break kidogo, nikirudi sasa narudi na wageni wetu waweze kutuambia kuhusu hiyo kampeni.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Jamani, karibu sana. Tayari niko na wageni wangu hapa studio ambao wamefika kwa ajili ya kuja kutupa ufafanuzi zaidi, kushare na sisi yale ambayo wao walikuwa wameandaa na wakaweza kuzindua hiyo kampeni ambayo nilikwambia ni ya kihistoria iliyofanyika hapa nchini kwetu Tanzania wiki iliyopita. Naomba niwakaribishe sana ili tuweze kuendelea na majadiliano. Jamani, karibuni.
Asante
Asante,
Hongereni
sana.
tunashukuru.
sana kwa kampeni.
Tunashukuru.
Tunashukuru sana.
Sasa wadau wa WanawakeLive na Watanzania kwa ujumla na Wanaafrika Mashariki wangependa kujua kulikoni, hiyo kampeni inahusu nini? Lakini kabla hatujaenda mbali tufahamiane.
Mimi naitwa Deogracia Vurua, ni mkuu wa idara ya jinsia, watu na maendeleo ya vijana katika chama cha wafanyakazi wa hifadhi, mahoteli, majumbani, huduma za jamii na ushauri, kwa kifupi CHODAWU. CHODAWU ni chama cha wafanyakazi kinachotetea haki na maslahi ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika mbuga za wanyama, mahoteli yote, wafanyakazi wa majumbani, katika huduma za jamii kama saloon, makampuni ya mafuta, katika ushauri kama wanasheria, wanaotoa pia ushauri katika masuala ya guidance and counseling na vitu kama hivyo, na wafanyakazi majumbani wenyewe.
Na wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo kazi yake ni kuwafanyaje yani
Kazi yake ni kutetea haki na maslahi ya makundi yao niliyoyataja.
ya hao makundi. Okay, hongereni sana CHODAWU.
Asante CHODAWU. Yes.
Sawa. Dada hapo.
Mimi naitwa Kokushubila Kabanza, ni afisa mradi kutoka Shirika la Kazi Duniani na nahusika na mradi wa kukuza kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani.
Okay, karibuni sana. Hebu mtuambie sasa hiyo kampeni ambayo mmezindua, jamani, kulikoni?
Asante.
Ni nini? Ina lengo gani? Inahusu nini?
Kampeni iliyozinduliwa inahusiana na kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa majumbani, lakini tunataka ushirikishaji zaidi wa vyombo vya habari. Kwa nini vyombo vya habari? Kwa sababu tunajua wao wana nguvu kubwa zaidi ya kuifikia jamii kwa muda mfupi zaidi. Na kwa nini sekta ya wafanyakazi wa majumbani? Kwa sababu sekta hii ni sekta iliyosahaulika, japo ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo tunataka katika kampeni hii jamii ielewe kwamba kundi hili la wafanyakazi ni kama wafanyakazi wengine.
Okay. Dada Koku, kwenye kampeni hii nyinyi mmefanya nini?
Kwenye kampeni hii kama Shirika la Kazi Duniani hasa tumefadhili kampeni nzima, lakini zaidi ya hapo tumeweza kuwapatia utaalamu na wataalamu wa kuweza kusaidia kwenye kampeni nzima.
Na wataalamu hawa hasa wamekuwa ni watu wataalamu wa mambo ya habari, ili watu waweze kuwasaidia jinsi ya kutengeneza meseji za kutuma kwenye vyombo vya habari, vyombo gani vya kutumia, jinsi ya kuwafikia watu wahusika na meseji gani hasa zinabidi ziwafikie hao watu. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tulifanya kwenye kampeni hii.
Wow. Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Na nyinyi kama CHODAWU mmefanya nini kwenye kampeni?
Sisi katika kampeni hii tumeweza kuwashirikisha makatibu wa mikoa Tanzania bara, kwa sababu wao pia ni watekelezaji wakuu wa shughuli za chama. Sababu CHODAWU haiko Dar es Salaam peke yake, kwa hiyo na wenyewe wameshirikishwa, wamepewa uelewa, kwa hiyo wanafahamu kampeni hii vizuri. Lakini pia tutafanya uzinduzi katika mikoa mingine, mikoa kama mitatu ambayo ni Iringa, Dodoma na Arusha.
Kwa hiyo inaendelea.
Inaendelea, kuna baadhi ya mikoa imechaguliwa kwa kuanzia, na mikoa hiyo imeunganishwa.
Okay.
Iringa itafanya na Morogoro, Arusha itafanya na Kilimanjaro na Tanga, na Dodoma itafanya na Mwanza.
Wow.
Ndio.
Na mnategemea kufanya lini?
Kuanzia katikati ya mwezi wa 10.
Okay.
Ndio.
Sasa mmezindua kampeni. Mnataka mwisho wa siku kuhusu hizo kazi za staha kwa wafanyakazi wa ndani, ni kitu gani mnataka?
Sisi ndoto yetu kubwa ni kwamba tunataka tuone wafanyakazi wa majumbani wanafanyiwa haki za kisheria kama wafanyakazi wengine.
Kwani hawafanyii kazi haki sasa hivi?
Hawafanyiwi haki sasa hivi, tunafahamu hilo kwa sababu viwango vya kisheria havizingatiwi katika sekta hii.
Kwa nini? Kama
Wamekuwa wakifanyishwa kazi kwa masaa mengi, masaa zaidi ya 9 ambayo yako kisheria.
Basi kulingana na kazi zao, watu wanafanya kazi majumbani. Ushasema majumbani. Sasa yeye amepika asubuhi saa 6. Chakula cha jioni si anatakiwa pia apike. Kwa hiyo ni siku nzima.
Si kweli, si siku nzima. Awe mfanyakazi wa majumbani anatakiwa afanyiwe vile vile kama anafanyia mfanyakazi mwingine kabisa.
Wa serikalini.
Hana tofauti yoyote. Hata sheria inatambua hilo kwamba mfanyakazi wa majumbani kama mfanyakazi mwingine. Masaa 9 yazingatiwe, na kama kuna masaa 3 ya ziada basi mfanyakazi ashirikishwe katika makubaliano hayo, na hayo yanakuwa ni masaa ya kulipwa, masaa ya ziada ambayo tuna
Jamani, sio kwamba waliotunga hii sheria hawakufikiria vizuri kweli. Kwamba yani hawa watu na nature yao ya kazi waweze, kwa sababu mtu anafanya kazi nyumbani, dada Vulua, umerudi umechoka kazini, umefika saa 11, wewe ndio inabidi sasa uende ukapike kwa sababu masaa yake ya kazi yameisha.
mwajiri ataangalia apange vipi hayo masaa pamoja na kukubaliana na mfanyakazi ili mradi asizidi 9. Katika mazingira
Kwa hiyo anaweza akafanya akapumzika. Akafanya akapumzika. Kwa hiyo anahesabu yale masaa ambayo ndio anafanya kazi.
masaa 9 anayofanya kazi, lakini yawe 9 hayo masaa ya kazi. Tukasema pia likizo za uzazi. Likizo za uzazi ndio tatizo sugu. Tumezoea mfanyakazi majumbani akipata mimba safari nyumbani. Haitakiwi apewe maternity leave siku 84 kwa mtoto mmoja, mtoto zaidi ya mmoja siku 100 kama wafanyakazi wengine. Likizo ya mwaka, unakaa naye miaka 6 mfanyakazi wa majumbani hajaenda likizo. Wakati sheria zinasema kila mwaka anastahili likizo ya mwezi mmoja. Na hiyo ni kiwango cha chini.
Wasije wakazima tu TV manake unagusa pabaya huko.
Kwa hiyo
Lakini sasa ndio hivyo.
na hata mishahara, kwa sababu mishahara tuna tabia ya kulimbikiza mishahara ya mfanyakazi wa majumbani. Unaweza kukuta mishahara ya miezi 6, 7 mpaka 12, hata miaka 2 mtu hajapewa. Kwa hiyo siku ya siku akitaka kuondoka, ule mshahara hawezi kupewa. Kwa sababu tayari umeshakuwa mkubwa, mwajiri anajiangalia angalia, hebu nenda kusema gauni yani nilikupa tayari. Si ulivunja bakuli 3, si ulivunja glasi 3. Kwa hiyo wafanyakazi wa majumbani si waajiri wote kwamba ni wabaya, lakini wengi wana tabia hiyo. Wanalimbikiza mishahara, hawana tabia ya kulipa mishahara, au akilipa analipa kidogo au halipi kabisa.
Sasa hilo kwa mfano hilo la mimba, si wanakujaga wanakuwa hawajaolewa, hawana maboyfriend. Sasa hiyo itakuwaje umpe likizo ya uzazi?
Likizo ya uzazi ni haki yake ya kisheria, anatakiwa apewe. Na ndio maana anaruhusiwa, na ndio maana hata mkataba wa kimataifa namba 189 unataka wawe na faragha.
Anakuwa na boyfriend kwa hiyo.
Aruhusiwe, apewe muda wa kufanya mambo yake, kwa sababu yeye ni binadamu. Kama ni mfanyakazi wa majumbani mwanamke, mategemeo atakaa maisha yake yote asizae.
Kweli mimi nadhani hili ni zuri sana kwa wamama ambao wanalia na mahouse girl kuchukua waume zao. Waruhusugi waende waangalie faragha zao ya
Aruhusiwe. Faragha ni muhimu, faragha ni muhimu, maana tunapigania sana mkataba huu uriziwe, mkataba namba 189, kwa sababu umeelezea vizuri hata kuhusu kipengele cha faragha.
ese toba.
Apate muda, kwa sababu kuna wengine wanazuiwa hata kuongea na simu, wanazuiwa hata wanafungiwa kwenye mageti, wanafungiwa hata asitoke hata siku moja, geti linafungwa, saa nyingine anafunga mlango, mwajiri anaenda kazini, akirudi yeye ndo anafungua.
Moto ukiwaka
Imagine kutokea moto. Mkataba huu umeelezea vipengele vya muhimu sana ambavyo pengine kwenye sheria havijaelezwa vizuri, lakini kwa mfano mifuko ya hifadhi ya jamii imeelezea masuala ya mikataba.
NSSF.
Ndiyo.
Toba.
Mwajiri anatakiwa amlipie mfanyakazi wake katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Na tusiogope sana kwa sababu si hela nyingi, ni 10% ya mshahara wa mfanyakazi wa majumbani na 10% ya mshahara wa mwajiri.
Sasa wewe dada Vulua, kwa sababu uko CHODAWU huko unalipwa hela nyingi, subiri kwanza.
Kwa kipato cha
Lakini pia inaweza ikawa kama yani kujua hata vitu gani wanafaa kufanya, kwa sababu tunaona wafanyakazi wengi wanaajiriwa hata ajui ni nini hasa anafaa kufanya.
Yeah.
Yeye anaendelea anakuwa mpishi, yeye analea watoto, yeye anakuwa mlinzi mchana, yani anakuwa na kazi nyingi tofauti na kazi aliyoambiwa. Kumbe labda aliambiwa ukija huku utakuwa tu labda unapika peke yake, lakini unaishia kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo na hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na mikataba maalum ya kazi. Kwa hiyo hata wakiwa na mikataba maalum inawezekana kuwa kazi zao zikawa za staa zaidi. Lakini tofauti na hiyo pia mazingira ya kazi yamekuwa sio mazingira mazuri sana kwa wafanyakazi wa nyumbani tofauti na wafanyakazi wengine. Unakuta hawana vitendea kazi wanavyovihitaji.
Kama
Mfano labda unakuta mtu kuna sehemu unabidi labda unalea mgonjwa uwe labda na gloves ama vitu kama hivyo, unakuta hawafanyi. Anadeki sehemu ambazo ni hatari sana, labda angebidi awe na vitendea kazi vizuri vya kumsaidia, lakini unakuta hana. Kwa hiyo mazingira yake yanakuwa magumu, na hapo hapo akipata maradhi ama magonjwa kutokana na kazi zake hahudumiwi, na saa zingine hata unafukuzwa kazi kwa sababu unaumwa, huwezi tena kufanya kazi, mwingine anaajiriwa.
jamani, haya mambo twendeni kwanza polepole kwanza. Kwa sasa hivi yani hizo sheria inabidi zifuatwe kwa sasa, au kwa sasa tunaanza na makubaliano kwamba
sheria zifuate kuanzia hapa ninavyoongea.
Kwa huu mkataba
Sio kwamba wanapewa time, yani wana buy time kwamba kuna muda, hapana. Sheria inatakiwa ifuate. Yaani hapa ninapoongea, kama mtu alikuwa ifahamu, basi hivi tunavyoongea inatakiwa ianze kutekelezwa.
hivi tunavyozungumza. Mungu wangu, mnapatikana wapi?
Tunapatikana Tanzania nzima katika mikoa yote.
CHODAWU.
Kwa hapa Dar es Salaam tuko makao makuu pale karibu na Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini pia tuna ofisi Kinondoni ambayo iko Magomeni na hapa Kariakoo kwa ajili ya watu wa Ilala.
Wafanyakazi wengi wanakuja wanatoka vijijini, unadhani watajua kweli huko? Si huko Ilala, si mko huku?
Na ndio maana tumeiweka kampeni katika vyombo vya habari. Hiyo ni kuelimisha jamii.
Okay.
Lakini pia viongozi wa serikali za mtaa sasa hivi tunawashirikisha, ambao wenyewe ndio wanafahamu katika mtaa wangu pale pana mtoto anafanyishwa kazi pengine au kuna wafanyakazi wa majumbani wangapi.
Okay.
Kwa hiyo maana tumeweka katika level ya chini kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Isiwe tu kampeni ya mjini. Hapa mjini watu at least wanafahamu sheria.
Okay.
Lakini tunataka mpaka level ya chini vijijini wafahamu, kwa sababu wafanyakazi wao wameajiriwa, japo tunajua asilimia kubwa wameajiriwa mjini, lakini pia katika mikoa, katika level ya wilaya wapo wameajiriwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataka wafahamu hilo.
Okay. Sasa nyie vipi? Mna mikataba na wafanyakazi wenu?
Tunayo.
Kweli?
Ninao mimi niseme, ndio.
Charity naanza nyumbani.
Ndio.
Mbona umeongea kinyonge kuliko ulivyoanza kutuambia mambo ya kampeni. Hapo ndio.
Mkataba nao, ndio maana nahamasisha.
Sawa bwana. No, haya.
Lakini pia nataka kusema kuhusiana na kampeni hii kwamba waajiri wazingatie viwango vya kisheria.
Sawa sawa.
Wafanyakazi wajitambue kwamba wao ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, na sio dada, sio vijakazi, sio beki tatu. Asante sana.
Sawa jamani. Dada Koku unamalizaje?
Mimi ningependa kuomba wadau wote hasa waandishi wa habari tushirikiane sana kwenye kampeni hii, kwa sababu kama tunavyojua wafanyakazi wa ndani ni dada zetu, kaka zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Kwa hiyo ni watu ambao wanatuhusu. Kwa hiyo tushirikiane sana kwenye kutetea haki zao, hasa kwenye kuhakikisha kuwa kuna uelewa kuhusu sheria za kazi zinazowahusu na pia mkataba huo wa wafanyakazi wa ndani, na tushirikiane hasa kwenye kuhimiza uridhiwaji wa huu mkataba, kwa sababu tunaamini kabisa huu mkataba ukiridhiwa basi wafanyakazi wa nyumbani watakuwa na mazingira bora zaidi Tanzania.
Jamani, kumekucha. Mpo? Yaani sijui nisemeje, lakini ndio hivyo, ndio hali halisi. Inabidi tuweze kuangaliana. Wafanyakazi wa majumbani wanatimiza wajibu mkubwa sana kwetu, na ndio maana taifa letu linasonga mbele, kwa sababu tunapata muda wa kufanya shughuli zetu vizuri za kimaendeleo. Bila wao kutimiza wajibu wao vizuri kwetu ingekuwa ngumu, kwa sababu tusingeweza kufanya shughuli mbalimbali. Mfano mimi hapa nina mtoto wa miezi 7, nina mtoto wa miaka 2. Kama sio wafanyakazi wangu jamani, dada Justina, namshukuru kweli kweli, dada Aneti, jamani, yani sijui hata nisemeje, sina cha kuwapa, lakini wao ndio wananifanya naweza kufanya kazi zangu. Mnaweza mkaendelea kuona Wanawake Live, na mnajua Wanawake Live kila siku inaongeza thamani kwenye maisha ya watu, kila siku inawapa watu moyo na matumaini ya kuendelea kusonga mbele. Sasa bila hawa wafanyakazi wangu mimi singeweza. Kumaanisha hata wewe ambaye umekaa hapo, Kwa namna moja, kwa njia moja au nyingine, kuna jinsi mfanyakazi wako anachangia yale maendeleo ulionayo. Hebu tuanze kufikiria upya. Tusiangalie kwamba sasa kuna hii sheria imekuja itatubana. Hapana, tuangalie na wao ni binadamu. Vaa viatu vya huyu mfanyakazi wako. Hebu muweke kwamba angekuwa ni mtoto wako. Ungependa kumfanyia unavyomfanyia? Ungependa hizi sheria sasa zilizokuja kwamba na yeye apate kwa sababu ni mtoto wako wa kumzaa, basi na huyo kazaliwa na mwanamke mwenzio au na mwanaume mwenzio. Tunaomba tuwasaidie hawa watu, tushirikiane kwa pamoja kupeleka harakati hizi za kumkomboa mfanyakazi wa majumbani ziweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wageni wangu, lakini narudi na ajenda ya wanawake.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu sasa katika ajenda ya wanawake ambapo tunaenda kuangalia masuala mbalimbali ya haki za wanawake hasa katika swala zima la wafanyakazi wa majumbani. Hapa studio tayari nipo na mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani na yeye anajikita zaidi kwenye masuala ya kisheria. Kabla hajatuambia rasimu ya nchi yetu ambayo ipo sasa hivi katika kuelekea kupata katiba mpya, hajatuambia huko ndani kuna nini kuhusu kundi hili la wafanyakazi wa majumbani. Hebu atuambie sheria kwa ujumla wake, kuna sheria yoyote au vipi vipi? Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru, asante.
Sasa hebu tujikite kwenye hoja yetu ya msingi. Kama nilivyotambulisha kwamba tunataka kujua kama wafanyakazi wa majumbani kwenye hizi sheria za kazi tunajulikana au hatupo kabisa.
Tanzania, wafanyakazi wa majumbani mpaka sasa hivi hawana sheria inayowalinda wao peke yao, ila tuna sheria za kazi zinazowalinda wafanyakazi wote zilizopitishwa mwaka 2004. Tuna sheria namba 6 ambayo tunaita sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, na pia tuna sheria namba 7, sheria ya taasisi za kazi. Nikianza na sheria namba 6. Sheria namba 6 imeongelea viwango vinavyotakikana katika mazingira ya kazi kwa wafanyakazi wa aina yoyote ile. Viwango hivyo labda ni vitaje. Kiwango kimojawapo kwanza, katika mazingira ya kazi, mfanyakazi lazima awe na mkataba wa ajira, ambacho ndo msingi wa kazi. Lazima uwe na mkataba wa ajira, na inashauriwa mkataba ni vizuri ukawa kwenye maandishi ili uweze kuwa ushahidi pale kunapokuwa kumetokea mgogoro. Katika mkataba huo wa ajira ndipo sheria zetu za kazi, hasa sheria namba 6 ya mwaka 2004 inataja vigezo mbalimbali ambavyo inabidi vizingatiwe na mwajiri pale anapokuwa ameingia makubaliano ya ajira na mfanyakazi. Mojawapo ni malipo, mshahara. Ni lazima useme mfanyakazi atalipwa shilingi ngapi na namna ambavyo utakuwa unamlipa hizo hela, ni lazima utaje. Kitu kingine ambacho kinatakiwa kwenye mkataba wa ajira ni kazi, aina ya kazi anayoifanya mfanyakazi. Kuna kitu tunaita kwa Kiingereza au Waingereza wanaita job description au description of duties. Hapa ndo kuliko na mkanganyiko. Wafanyakazi wengi wa majumbani hawajui majukumu yao yanaanzia wapi na yanaishia wapi. Sheria ya ajira na mahusiano kazini imekataza kuajiri watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 14. Ni kinyume kabisa na sheria na adhabu ipo. Ukikuta umeajiri mtoto kinyume na sheria, hajafikisha miaka 14, adhabu yake ni kali. Unaweza kulipa faini mpaka ya shilingi milioni 5 au ukapewa kifungo cha mwaka mmoja wewe kama mwajiri, au vyote, faini na kifungo. Lakini kama mtoto amefikisha miaka 14 lakini yupo chini ya miaka 18, huyo sheria imemruhusu kufanya kazi laini. Kiingereza wanaita light work. Kazi laini ni kazi ambazo utendaji wake hautaathiri afya au maendeleo ya mtoto, na pia haitamzuia huyo mfanyakazi kuhudhuria mafunzo yoyote yale ambayo ni kwa ajili ya manufaa yake. Kwa hiyo pia sheria imeweza kutambua kwamba mtu ambaye hajafikisha miaka 18 haruhusiwi kufanya kazi ambazo zinaitwa ni kazi hatarishi. Kwa mfano migodini, viwandani na katika shughuli zozote zinazohusiana na meli. Hizo haziruhusiwi mtu ambaye hajafikisha miaka 18 kuzifanya, labda tu ziwe ni kwa ajili ya mafunzo.
Haya kaka Maridadi, kwa kweli mambo nadhani unayo mengi sana na muda wetu ni mchache.
Yeah.
Tutakuomba next time uje utufahamishe zaidi kuhusu hii sheria ya kazi. Labda kwa kumalizia utuambie kuhusu rasimu yetu ya katiba.
Sawa. Ndio. Rasimu ya katiba ya sasa hivi Imeelezea haki nyingi za wafanyakazi ambazo hazikuwepo hata katika katiba hii tulionayo sasa.
Okay.
Ukisoma ibara ya 34 ya rasimu ya katiba imeongelea haki ya kufanya kazi kama ilivyokuwa kwenye katiba tulionayo sasa. Lakini kipengele ambacho ningependa wasikilizaji waweze kukielewa na watazamaji waweze kukielewa kwa kirefu zaidi ni ibara ya 35 ya rasimu ya katiba. Hiyo ndo inatambua haki za wafanyakazi na waajiri katika sehemu za kazi. Sasa wafanyakazi wa majumbani wamejumuishwa
Kama ilivyo sheria hii.
kama ilivyo sheria kama wafanyakazi wengine. Ibara ya 35 inasema kwanza wana haki ya kufanya kazi, na hiyo haki ya kufanya kazi ilingane, mfanyakazi afanye kazi na kulipwa ujira kulingana na sifa alizonazo na pia kulingana na aina ya kazi anayoifanya. Sio mnatofautiana sifa na kazi mliofanya ni tofauti, lakini mnalipwa ujira sawa.
Jamani, huyo ndo Mr. Maridadi kutoka katika shirika la kazi duniani ILO, ambaye ametupa ufafanuzi kwa kweli kuhusu masuala ya kisheria. Najua wengi wetu kwa kweli masuala haya ya kisheria yako mbali kidogo, lakini tunapata fursa hiyo kupitia hapa Wanawake Live na wadau mbalimbali ambao wanaungana na sisi katika kuendelea kuielimisha jamii yetu. Kwa hiyo jamani, tujipe shughuli tunaposikia haki zetu kama hizi, sheria kama hizi zinatulinda, tuweze sasa kuzitafuta, tuweze kuzifata, tuweze kuzipigania. Waajiri pamoja na waajiriwa wote kwa pamoja, sheria hii inatulinda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mi nadhani ni vizuri sasa tukachukua elimu hii ya leo ambayo tumeipata kwa Mr. Maridadi ili tuweze kusonga mbele katika kupeleka gurudumu la maendeleo la nchi yetu Tanzania mbele zaidi. Asante sana, naomba niende break fupi niweze kurudi sasa na kipengele chetu cha ndoano.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Kampeni ya kuhamasisha haki za wafanyakazi wa majumbani pamoja na wajibu wao pia, wajibu wa sisi kama waajiri, ndio hiyo hapo imezinduliwa. Tuendelee kuisapoti, tuendelee kuiunga mkono ili tuweze kupata wafanyakazi walio bora, kwa sababu kwanza sasa hivi kuna kilio kikubwa cha majanga kwa wafanyakazi wa majumbani. Wengi hawajitambui, wengi yani wanasumbua, mtu anakuja leo anaondoka, mtu anakuja hajui kazi, mtu yani hivyo. Kuna janga kubwa sana kwenye hiyo sekta, kwenye hilo eneo. Sasa cha msingi ni kwamba tufanye vitu katika mstari, twende vile sheria inavyosema. Inawezekana kweli tusifikie yale yote, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijaweza kuyafanya, lakini angalau tutoe ushirikiano. Tukitoa ushirikiano tunaweza kufika mbali zaidi, wakati tunaangalia namna gani ya sisi kukaa kwenye hiyo sheria ili tuweze kuwapa haki zao, lakini na wao watajua wajibu wetu, watimize wajibu wetu vizuri zaidi kuliko sasa hivi ambavyo tunasuguana, si ndio?
Wanawake, wanawake,